Yes, soka letu ndio ambayo tunaanza nayo hivi sasa na kwenda kukupa taarifa kutoka ndani ya mipaka ya hapa nyumbani Tanzania, na tuende tukaanze na taarifa kuhusiana na masuala mazima ya usajili, ambapo kuelekea msimu ujao wa mashindano ambapo pazia la ligi kuu litaanza rasmi kutimua vumbi Agasti 14, timu zimeendelea kufanya maboresho ya vikosi vyao kwa kufanya usajili wa nyota mbalimbali kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano wa 2025, 2026, 2027. Kwa upande wa wananchi, Yanga Sports Club tayari wamefanya usajili wa nyota kadhaa, lakini pia hapo jana wametambulisha usajili wa benchi la ufundi litakaloongoza jahazi la wananchi katika msimu mpya wa mashindano. Frank Domayo pamoja na Godlisten Muro, tunaona mitandaoni heka heka zikiendelea na Young Africans tayari wameshatangaza usajili wa wachezaji wanne mpaka hivi sasa.
Yeah.
Kabla ya kwenda kutazama usajili ambao umefanyika, nimeona mitandaoni kukiwa kuna mambo mengi. Kwanza wakisema bwana, hizi sajili mbona hazifanani na Young Africans? Lakini kuna sehemu nikaona pia watu wakawa wana question sababu wachezaji wa Yanga wale walikuwa kwenye moja ya mahojiano wanasema, mmoja nilipigiwa simu na President Engineer Hersi, mwingine alipigiwa simu na Privadinho.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakwambia nikaona pia moja ya wadau wanasema rais wa Yanga hataki kuwa anafanya usajili. Mimi nikasema mbona Florentino Perez kama anafanya hivi? Kwa hiyo heka heka za Young Africans zimeanza. So far Godlisten Muro, unaonaje namna ambavyo shughuli za mabingwa watetezi zimeanza?
Yes, nafikiri kuna room mbili, kuna vyumba viwili vya kufanya usajili kwenye hivi vilabu.
Yeah.
Kuna chumba cha ndani kwa maana wachezaji wazawa ambapo hakuna limitation yoyote.
Yes.
Hakuna ukomo, unaweza ukawa na wachezaji hata 50 kama unaweza hata kuwahudumia ukaishi nao kambini, sawa. Lakini kuna ile room ya chumba cha nje ambayo tunazungumza limit ya wachezaji 12.
Limit ya wachezaji.
Asilimia kubwa ni kutafuta mchanganyiko tu ambao utaleta ubora ndani ya kikosi. England unaweza ukaona Man City, Arsenal, wachezaji wazawa wanaoanza hata watatu hawafiki kwenye vikosi vyao. Na ikiwezekana kuna wakati hata wawili hawafiki, sio?
Wawili.
Lakini kwa mfano kama Arsenal, unaweza kukuta wenye uhakika wa kucheza pale ni Bukayo Saka na Declan Rice.
Declan Rice wawili.
Wengine wote ni wageni. Kwa hiyo kwa kile chumba cha ndani sasa wachezaji wazawa nafikiri kwa sababu hakunaga limitation, ni klabu kuangalia inataka kufukia magepu yapi, nani anaondoka, nani anaingia.
Yeah. Nani anaingia?
Kwa sababu huwezi ukaniambia fullback mzawa anaondoka kwenye timu kama Israel Mwenda, alafu una uhakika naweza nikampata fullback ambaye hapishani naye sana ubora na ni mzawa, sitaingia kazi ya kutafuta work permit, sijui residence permit, masuala ya vile vibali vya kazi na vya makazi, sijui kuanza kumlipia ile ada ya kila mwaka mchezaji wa kigeni, wakati nina uwezo wa kupata standard ya mchezaji wa ndani ambaye ata improve.
Mwenda. Ya makazi.
Of course hakuna mchezaji anayekuja tu fast anaenda na click kuwa Israel Mwenda kwenda kuwa Shomari Kapombe, haiwezekani. Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye anaweza akakupa hiyo promise, akakupa ahadi ya kuwa.
Yeah.
Inawezekana ukaangalia kwenye maeneo mengine wakaona kwenye center back pale Young Africans wazawa wamefanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni.
Kwa miaka hivi karibuni, yes.
Utapata players bora kwenye nafasi zingine zote kuanzia goalkeeping, ma striker, viungo. Lakini pale ndani Jobu, Mwamnyeto, sijui Baka.
Mwamnyeto, Baka, yes.
Unamwangalia Mohamed Musa unasema okay, mbona anaweza akaendelea kupata darasa kutoka kwa waliopo, kutoka kwa makocha wenye ubora na akaprove. Kwa hiyo kesi yangu mimi huwa sitamani sana kuangalia wanaosajiliwa wanashtua kwa kiasi gani, wanatoka mataifa gani, wanashuka na bendera gani. Kesi ni kwamba anaweza akaja kuleta quality kwa kiwango gani kwenye kikosi.
Kwa kiwango gani?
Nafikiri mimi ndo huwa naona ina mata zaidi kuliko kutazama ameshuka na passport ipi.
Yes.
Tumeshuhudia wachezaji wengi wa kigeni wanashuka hapa na wana prove failure kwa kiasi kikubwa, na wachezaji wazawa wana earn zile nafasi ndani ya kiwanja na wana prove kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi Na approve kiasi.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo nafikiri wao wameamua kuanzia na gia ya wazawa kwanza.
Ya wazao kwanza.
Mchukueni kwanza story ya wazawa, alafu mnao watakanyie tutakuja kwa wakati wetu, lakini kwa hivi sasa mchukueni hichi kidogo.
Vyuma vya kimataifa.
Nafikiri kwa hawa walioingia kwa Young Africans, kwa sababu Kasuga umewatambulisha wao kwanza, nafikiria kwangu mimi wote hata kiumri Yanga wamejaribu consider hilo.
Yeah.
Sisemi ni machipukizi, Wala sisemi ni kwamba wameshakuwa matured kwa kiasi kikubwa, lakini wako katika ule umri wa kusema misimu mitano ijayo, nje ya majeraha, nje ya emergency za kimpira, nje ya kupungua consistency ya ubora wake, ule mwendelezo, wanaweza wakapromise.
Yeah. Mwendelezo.
Sasa Gamali huyo, mzungumze Mohamed Musa ambaye ni kiraka.
Mohamed Musa.
Kagera mpaka inashuka alicheza namba 6. Mashujaa ametumika sana akiwa kama center back, sio? Kijana kama Hussein Mihambo, inawezekana wanaendelea kujaribu kuona Mzize tuliowahi kumpata kwa staili ya wachezaji vijana, bado tunaweza tukaendelea kuna kijana aliyekuja Yanga anaitwa Yusuf Athmani alitoka Biashara.
Yeah. Yusuf Athman. Yes, namkumbuka.
Nafikiri inawezekana ile trial ilifeli. Haya, Mzize aliwahi kufanikiwa. Hussein Mihambo vipi? Tujaribu hii karata, tayari kina Ninju hapo.
Na hata ukiangalia hata kina Job pia
Yes.
Kina Dickson, yes.
kina nani walianza hivyo hivyo,
Walikuja hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, yes.
walikuja hivyo hivyo wakakubali, mwisho wa siku yes, wakaingia kwenye mfumo.
Taratibu taratibu. Na labda unaweza kashare experience kwa sababu wewe umekuwa pia kwenye movement za usajili.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea, ukisikia story vinaonekana kama ni vitu vipya.
Yes.
Na kwa bahati mbaya sana kwa upande wa rais wa Young Africans ndiye ambaye alikuwa anazungumza sana kipindi kama hiki, kwa sababu vitu vingi inaonekana anadili navyo yeye, anakuwa yupo front.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Nafikiri hata jana kwenye moja ya wachezaji waliosajiliwa sio kwamba nilipigiwa simu na rais, ni kama watu wanaona haya mambo, lakini juzi kama sio majuzi nilikuwa naona story ya kwamba unaambiwa Florentino Perez ameblock usajili wa Rodri na yeye ndo ataamua.
Yeah. Yeah.
Wakati wewe kwenye movement zako za usajili kulikuwa kuna ubaya mwenyekiti wa klabu au rais wa klabu, ulishawahi kupata call kutoka kwa kiongozi wa juu kabisa?
Yeah. Kwa mchezaji ujue, kwanza timu inakuwa na kamati yao ya usajili.
Kamati ya usajili, yes.
Sasa kwenye kamati ya usajili mtu yoyote anaweza akakupigia simu. Awe rais, awe katibu, awe nani, lakini yupo kwenye kamati.
Au kati, yes.
Kwa hiyo nadhani kupigiwa simu na kiongozi mkubwa wakati mwingine kwa mchezaji naye inampa thamani fulani. Kwa hiyo kama rais akikupigia anakuhitaji kidogo, thamani inakuwa kubwa kuliko wale wajumbe wengine.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia timu kama Yanga ni timu kubwa, wana kamati kubwa.
Yes.
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akakupigia simu akakwambia mambo ya usajili. Na mnaweza mkakubaliana ikawekwa kwenye kamati ya usajili wakaikagua.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni mwendelezo ambao klabu nyingi zinafanya. Yaani kupigiwa simu sio shida.
Sio shida.
Shida ni kukubaliana hiyo mikakati yao na kwenda kufanya kazi hiyo timu iliyokupigia simu.
Na unajua ndio maana nakuuliza hivyo kwa sababu unajua teknolojia inavyokwenda, vitu vingi pia na sisi tunaanza kuvipata kwa uwazi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu inawezekana akisikia hivi kwani rais hataki kufanya usajili, unajua zile. Ndio maana unakuta mitandaoni watu wanakuwa wana react kwamba rais wa Yanga inabidi aache kufanya, lakini inaonekana ni vitu vya kawaida.
Kwa sababu rais ndo yeye ndo top kabisa. Kwa hiyo hata akishakubaliana, rais akishakupigia simu kidogo inakuwa na uzito.
Yeah. Inakuwa ina uzito, yes.
Kwa hiyo hata kama hata kulikuwa na labda timu nyingine unatamani kwenda, unaona kama kwa sababu unaweza akakupigia mtu wa chini ukaona kama mbona kama wewe na itakuwa kweli dili lipo kweli hapa.
Alafu
Lakini rais mwenyewe akikupigia, yani ile kuna ile kipaumbele zaidi kwamba hata unajua hata nikiongea naye najua hela nitoitaka nitaipata kwa wakati na labda mahitaji yangu muhimu nitayapata.
kabisa. Kipaumbele zaidi. Utaipata.
Kwa hiyo inakuwa ina uzito kuliko akikupigia mjumbe mwingine.
Kupigia mjumbe mwingine. Na kuna moja ya mjumbe wa zamani alikuwa kwenye kamati ya usajili ya klabu ya Simba, akawa anazungumza, akawa anamzungumzia marehemu Zakaria Hans Poppe, Mungu amrehemu.
Oh yes.
Alikuwa anasema wakati Hans Poppe ndio mwenyekiti wa kamati anasimamia, anasema kuna muda yeye alikuwa anasema bwana, nyinyi tafuteni watu wenu.
Ya usajili.
Alafu na yeye Hans Poppe ana watu wake. Kwa akasema kuna muda mnampelekea kwamba bwana tuna hawa watu, alafu anawaambia huyu mchezaji, huyu hamna kitu, huyu mchezaji. Lakini kwa sababu umepitisha, huyu mleteni. Lakini haitalipa, sitapitisha. Alafu naye akawa anakuja na wachezaji wake.
Yeah.
Na marehemu Hans Poppe anataja kwamba ni moja ya watu ambao alikuwa na jicho la tofauti sana
Yes.
Yeah.
kwenye point wachezaji.
Na kipindi cha usajili ujue, hata mimi pia ilinitokeaga. Unaweza timu inaweza kukuhitaji, sawa.
Yeah.
Unakuta kuna majina mengi ya wachezaji wengi yapo pale.
Yapo pale.
Wanaanza kuyachambua sasa. Huyu Domayo akati, huyu kama umri wake mtu, huyu umri wake umeenda, huyu sijui atatusaidia huyu.
Umri wake umeenda.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mchezaji wake pale kwenye ile kamati.
Kwenye kamati ya mtu wake yes.
Kila mtu anampigia chapu mchezaji wake. Kwa hiyo mwisho wa siku watakubaliana. Kuna sometime unaweza kukuta uongozi hawakubaliani kabisa.
Watakubaliana.
Mtu anaamua basi msajilini tu huyo huyo.
Msajilini tu huyo huyo.
Kulingana tu watu wamempitisha. Kwa hiyo unaona ni mchakato ambao wa muda mrefu. Hasa kwenye kamati hizi kunakuwa na maamuzi magumu wakati mwingine. Ndio maana unakuta hadi rais anaingilia.
Yes.
Anaamua sasa yeye kama yeye kwamba mimi rais wa timu nimeamua Mulo tumsajili.
Yeah, kama. Yes.
Nimeamua mtu fulani asajiliwe kulingana najua uwezo wake,
Tutasajiliwe.
Yeah.
najua kitu anachoweza kuja kufanya kwenye timu. Kwa hiyo unaona wakati mwingine hao wajumbe wanakuwa wanaleta wana watu wao, kwa hiyo wanawapigia chapuu sana.
Wanaleta watu.
Kwa hiyo mwisho wa siku rais anaamua yeye kama yeye, kwa sababu yeye ndo boss wa hiyo nini.
Na ndio maana atakuwa anatupa hapa experience, inawezekana labda naye alikuwa anaambiwa mdogo wangu jina lako linazidi kusogea.
Na push huku na push.
Na push na push. Mambo ya kamati, mambo yana watu wengi.
Ah, kabisa.
Tutazame wachezaji ambao wamekwisha tambulishwa mpaka hivi sasa kwenye klabu ya Young Africans, ambapo Juma Isa Abushiri Chuga, moja kati ya vijana ambao walikuwa na msimu mzuri sana msimu uliopita, msimu wake wa kwanza ligi kuu akiwa na Fountain, pia amejiunga na klabu ya Young Africans, Chuga. Lakini pia Hussein Mihambo yupo ni sehemu ya wachezaji wapya. Abdul Nasir Mohamed almaarufu kama Gamal naye pia yupo kwenye kikosi, lakini pia Mohamed Musa naye amesajiliwa na klabu ya Young Africans. Hizi ni au ni wachezaji wanne ambao wamekwisha sajiliwa mpaka hivi sasa na klabu ya Young Africans, kwa maana kwamba ya kutangazwa, kwa sababu usajili ni kwenda kuingizwa kwenye system.
Yeah. Yeah.
Hao wametangazwa kwamba wanajiunga na klabu.
Yeah, kabisa. Yeah.
Tukitazama wachezaji hawa wote ni wazawa.
Yeah.
Godlisten Muro, unazungumziaje sajili hizi?
Yeah. Yes, nafikiri kwanza kama tulivyozungumza mwanzo hazina limitation yoyote.
Yeah.
Hawawekei ukomo kwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo ni faida.
Yeah.
Unaweza ukawa na wengi na hata asipo prove kwenye miezi ya mwanzo uliomtarajia, bado unaweza ukamtoa kwa mkopo akiendelea kuwa mali yako akapata sehemu ya kucheza ama akaprove.
Yeah.
Lakini end of the time kocha ni mpya.
Yeah.
Kama kocha ni mpya, kila mtu ataprove na kocha atamuona kwenye uwanja wa mazoezi.
Na kocha
Sure.
Juma Isa Abushiri ni kijana ambaye amekuzwa Fountain Gate tangu akiwa na miaka 13.
Yeah.
Ameingia pale kwenye kituo, amesoma pale, ameanza kuitumikia timu akiwa na miaka 17. Tunamzungumza ni miongoni mwa vijana ambao wamepata privilege, ile nafasi ya upendeleo ya kupita kwenye misingi ya soka. Inaweza isiwe La Masia, inaweza isiwe Ajax Amsterdam Academy, inaweza isiwe Benfica, lakini kuwa tu kwenye msingi wa kuamini mentality yako imejengwa kwenye mpira. Juma Abushiri aka Chuga, unampata kijana ambaye tayari anajengwa kuona football kama professional career, sehemu ya ajira rasmi, na hata anavyokuwa anaishi katika namna ya kiprofessional inavyotakiwa, kuanzia vyakula, lifestyle yake, nini akiepuke, nini akichukue.
Chuga. Yeah.
Tumemwona akiwa na Fountain, amefunga tu mabao mawili msimu uliopita, nafikiri assist pia 2-3.
Mawili ya. Yeah.
Unaweza ukamuona ni promise, ni mtu ambaye atakupa ahadi.
Nafikiri kwa Chuga ni issue ya talent.
Ni issue ya talent, lakini ni issue pia ya uthubutu.
Ya uthubutu.
Ukiona mechi alizokuwa anapewa pale Fountain mpaka hata nyakati za mwisho akiwa chini ya Minziro, unamuona ni mtu ambaye anakupromise kesho nitakuwa pale.
Yeah.
Timu za vijana,
Kwenye nafasi anayocheza kwa umri wake, na tumekuwa tuna tabia ya matarajio makubwa.
yes. Yes.
Utamaduni ule wa Yanga kuwa na mawinga kwenye historia ndio inatajwa hivyo. Style yake ya uchezaji anaonekana kuwa yupo more talented, uwezo wa kudribble, kucut in na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nafasi kwenye timu ya kwanza inaweza ikawepo kwa sababu kwa umri wake umegusa hapo, maswali yanakuwa mengi. Je, watatoboa? The same pia kwa Mihambo, naona watu wanahoji.
Yes, nafikiri kwa Young Africans utamaduni wa kutumia mawinga asilia ni wa zamani sana.
Yeah.
Miaka hiyo mpaka umekuja kwa kina Lunyamila, kina Saidi Maulidi, Mishongasa, Msuva.
Kina Mshongasa, Simon, yeah.
Lakini tangu alipoingia Gamondi, nafikiri ndo alikuja kuanza kuua utaratibu wa mawinga asilia.
Piga flat midfield.
Akawachukua namba 10, Pacome anatoka Aseki namba 10, Max anatoka Manyema namba 10, na Aziz Ki amemkuta namba 10.
10.
Yes.
Azizi utacheza ndani, Max tokea wide, wanasema ile wing midfielder.
Yes.
Mnakuwa mawinga lakini mko ndani kwenye half space. Nafikiri yes, yeah, wale wakina Pedro, David Villa, Messi, yes.
Barcelona ya Guardiola hiyo. Kina Pedro. Kuna muda unamwona Iniesta anacheza ilikuwa kushoto.
Very sure, lakini yuko ndani hapa.
Yuko ndani.
Lakini makocha wengi waliokuja kuingia hapa, kina Miloud Hamdi hao mpaka nyakati za kina Moalin bado wakaona okay, kumbe kuna faida ya kuwa na viungo ambao nitawatumia pembeni kwa sababu ya faida ya timu kuwa na uwezo wa kumiliki mpira eneo kubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwa Chuga nafikiri kwa sababu ya uwezo wa kucheza kisasa.
Yeah.
Bahati nzuri ni mtu ambaye anaweza kucheza kisasa.
Kisasa.
Nimemwona Fountain anacheza sana kwenye half space, katikati ya fullback wa mpinzani na center back wa mpinzani.
Yeah. Center back, yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kuingia haraka kwenye maelekezo kwa sababu ya uwezo wa kutambua mifumo ya kisasa. Si mtu atakayekimbia kwenye karibia sana na mwamuzi msaidizi wa pembeni Alafu ndo aende apige cross. Ni mtu ambaye anaingia na Fountain, kama umeona games nyingi, attempt anazifanyia ndani.
Yes.
Ndani.
Uzuri wake wa pili ambao watu inaweza kuwa labda hawajazungumza sana, ukiacha kwenye open play, kwenye move za kawaida ambazo mpira upo kwenye mchezo, ni mzuri kwenye mipira ya kutenga.
Yes.
Anafanya attempt nyingi sana kwenye mipira ya kutenga. Namba zinaweza zikawa si kitu ambacho labda kimembeba sana, lakini tunazungumza ile courage, uwezo wa kusema ninajiamini kwenda kuchukua free kick mbele ya kina Ismail Aziz Kader aliyokuwa nao Fountain, akina Tiote, Kasim Haruna ambao walikuwepo kwenye timu, akina Eldinho, Elimo Kono.
Piga, yes.
Nafikiri ilikuwa ni courage ya kumuona kijana miaka 17 18 anathubutu niachieni free kick. Maana yake ni mtu ambaye ana dream ya kufanya vizuri. Niliwahi kukiona hicho kitu kwa Idi Nado. Akiwa kijana mdogo, hata hajaenda Mbeya City, anacheza mechi za mtaani ndondo hizi. Kila free kick anachukua yeye. Nikasema hii courage huwa mara nyingi inamfikisha mtu mbali. Leo unazungumza kwenye involvement ya zaidi ya mabao 80 pale Azam. Idi Nado amehusika kwa misimu yote ile aliyokaa, zaidi ya mabao 80 ya kuhusika, kufunga na kuassist.
Na mi waga naaminigi mchezaji yoyote hata kama una umri wako mdogo, ukienda timu yoyote hata kama kubwa vipi, kuna muda lazima utapewa nafasi.
Kubwa vipi? Yeah.
Uko sahihi.
Sasa unapopewa nafasi unaitumiaje?
Unaitumiaje?
Yaani unaonyesha watu umma vipi? Ndio cha msingi.
Na Domayo kwa Yanga hiyo hiyo, tukumbuke kuna wachezaji wazawa wadogo washawahi kupewa nafasi, ikiwemo Mzize,
Yes. Nafasi. Yes.
Yes, Mzize ikalipa.
na akawa prove watu right. Alianza kupewa nafasi kina Mayele wako ndani, unajua.
Yes.
Yeah.
Akina Kennedy Musonda wako ndani.
Musonda.
Kwa hiyo mimi huwa naona ni mata ya kile unachoenda kukifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Na timu je inakuamini? Tuna CAF Champions League, tuna ligi kuu, sijui una michuano ya FA, wako nyuma yako dogo, twende.
Wako.
Yes.
Bwana, hao ni wachezaji wa nne ambao ni wazao waliotangazwa ndani ya kikosi cha Young Africans ambao wamejiunga na timu hiyo na watakuwa sehemu ya msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Lakini maboresho mengine ambayo Young Africans wamefanya ni kwa upande wa benchi la ufundi ambapo tunajua tayari wakishamtangaza kocha Manqoba Mngqithi kutoka Afrika ya Kusini, lakini pia Simon Kraka naye pia amejiunga na timu kama kocha msaidizi, lakini pia ukiangalia Kagisho amejiunga kama kocha wa mipira ya kutengwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaona Yardan Valodia naye pia kama mtathmini wa viwango na mbinu ameweza kujiunga na timu hiyo, lakini pia Craig Etafia pia ni kocha wa magolikipa. Haya ni maboresho ambayo wameyafanya kwenye benchi la ufundi. Maboresho Domayo ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye mpira wa kisasa, sasa hizi kuona kuna mtu anakuja kwenye timu kula mshahara kwa sababu ya mipira ya kutenga tu. Hivi ndivyo ambavyo sasa hizi ilivyo.
Yes.
Arsenal tunaona.
Yeah.
Arsenal yupo mtu anaitwa Nicolas Jover. Hatari kwenye set piece.
Na ukiangalia kwa sababu gani wanaamua kufanya hivyo, kwa sababu ndio mipira ambayo ukifanyia mazoezi yani inaweza kukupa goli rahisi sana.
Yeah. Wanasema Arsenal wamechukua ubingwa na dead balls.
Yani unaweza ukawa labda mechi imekuwa tight.
Yeah.
Yani mechi imekuwa tight, yani mnaona kabisa mnashindana, lakini mnaweza mkashinda kupitia kona au foul.
Imekuwa tight. Au foul.
Kwa hiyo wanaona pia timu sasa hivi zimeendelea. Kwa hiyo unaona kama Yanga wamesajili mtaalamu kabisa wa hiyo mipira. Kwa hiyo unaona ni sehemu ambayo ukiirekebisha, kwa sababu mara nyingi timu zetu najua tunafanyaga mazoezi yale ambayo sio serious sana, yani tunachukulia tu kawaida kwamba kona ikitokea tutaenda hivi tutaenda hivi.
Yeah.
Lakini ukiwa na kipindi kabisa, unajua kabisa mwalimu yupo anatuelekeza, anajua kabisa jinsi gani ya kutupanga na kufanya vizuri kwenye hiyo mipira, na maana analeta tija. Ndio tumeona Arsenal, umetolea mfano hapa Arsenal.
Arsenal, yes.
Ni mipira ambayo kwanza umakini unakuwa hali ya juu, kwa sababu unajua kabisa tuna mwalimu, tumeelekezwa 1 2 3. Kwa hiyo ikitokea nafasi mnaenda vile maelekezo ya mwalimu anavyokuambia, wakati mwingine yanawalipa.
Yanawalipa.
Na kwa Yanga kwa kuliona hilo, nadhani ni maendeleo makubwa sana ya mpira wetu hasa wa kibongo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambao wameisoma ligi na wamekuja na wanajua kabisa hii mipira itatusaidia na inaweza tukachukua ubingwa kupitia hiyo mipira.
Na Domayo, kabla Godson sija kwako, labda kama mtozi anaweza katokea tena ile orodha, na uzuri nyi wote mnasoma coaching.
Yeah. Of course.
Wote mshapita huko, mna leseni zenu mnazo.
Na tulikuwa darasa moja.
Mlikuwa darasa moja. Sasa nataka mtozi atusaidie kutuonyesha ile orodha ya maboresho ya benchi la ufundi na nafasi zao, kwa maana kwamba kila kocha, na labda tukitazama ni kwa kiwango gani ile benchi la ufundi limekamilika kwa mahitaji ya soka la kisasa.
Darasa moja. Yeah. No. Yes. Yes, nafikiri kwanza wamegusa idara zote Za muhimu ndani ya kikosi. Idara ya kwanza lazima tuseme ni yule mkurugenzi zaidi ambaye ndo anasimamia kila kitu, kocha mkuu
Kocha mkuu?
Yes.
Yes.
Mankiti Manqoba ambaye tunafahamu profaili yake, Mamelodi Sundowns, Golden Arrows, Maritzburg, National Team, ni top top coach, anafahamika kwa ubora wake.
Top top, yes.
Simo Dladla kocha msaidizi, tayari hapo umeongeza mtu ambaye ndio watakuwa wanapeana majukumu. Ujue kwenye coaching inaelekezwa makocha ukishaona wako wawili wanaweza kuwa na level ya elimu sawa, labda wana CAF A license, labda wana CAF Pro license, lakini mechi ikiwa inaendelea kuna coach ambaye anawakocha wachezaji kiwanjani, lakini kuna mtu ambaye anafanya game reading.
Yeah. Sawa, yes. Game reading, yes.
Yes.
Kwa hiyo game reader inaweza wakati mwingine huwa anaachiana majukumu. Nani anausoma mchezo? Kocha msaidizi nisaidie.
Yule anaokaa chini yule, kwa sababu kocha anakuwa na pressure sana pale.
Yes.
Wewe utafanya game coaching. Game coaching manake na icoach game leo.
Una coach game, yeah.
Kwa hiyo ndio unakuta muda wote amesimama.
Ile game situation, nini kibadilike, nini majukumu,
Situation, kuita watu, rudi kwenye position yako, kimbia kule, sawa tunashambulia ni kona, lakini fulani rudini nyie mbaki hapa, inaweza ikapigwa counter attack. Wewe utasimama. Ila kuna yule mtu amekaa na karatasi chake, ama kama brain yake ina GB za kutosha, ana haja ya kuandika andika, anatazama. Kwa hiyo watu wawili ambao wanapeana hayo majukumu, game coaching na game reader, tayari wapo.
Ni wale wawili wa juu. Yeah.
Lakini kuna mtathmini wa viwango na mbinu.
Na mbinu.
Hawa tunaita performance and tactical analyst.
Analysis.
Manake ni analyst wa tactics, mbinu zinaendaje, wapinzani wamebadilika nini sasa hivi. Walianza na 442, mbona wamekuja kwenye 451, wameongeza viungo eh? Sasa kocha mkuu tafadhali tuongeze na sisi viungo, watatu outplay kwenye namba eneo la kiungo.
Yeah.
Huyo ni mtu wa kutathmini viwango, lakini pia anaangalia kesi ya performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja, yes.
Mbona tumeanza kwenye gia ya juu, dakika hii ya 50 fullback yetu anavuja, muangalie namba 8 yetu ameanza kutegea, center back anajivuta, huyu lazima atakuwa okay. Hatufanyi tu sabu kuwaridhisha mashabiki, tunamtaka fulani, lakini tukiangalia kwa mahitaji ya kitimu ni hiyo.
Fulani.
Lakini nimemwangalia Kagisho Dikgacoi.
Yes.
Kwa kuwakumbusha watazamaji, Kagisho Dikgacoi huyu ndo alipiga assist ya bao la Siphiwe Tshabalala kwenye mechi ya Afrika Kusini na Mexico 2010 Juni 11, wakati Afrika Kusini wanafungua michuano na Mexico.
Na Mexico. Yes.
Kama ambavyo juzi Mexico walifungua na Afrika Kusini. Wakati Tshabalala anafunga bao dhidi ya Mexico, pasi ya mwisho baada ya kuguswa na Teko Modise, ya pili ilimfikia Dikgacoi, ndo akapiga through ball, Tshabalala akafunga bao.
Aliipiga huyu bwana.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye historia ya bao la kwanza la michuano ya World Cup 2010 alikuwa. Lakini kwa kucheza Fulham, Crystal Palace na Cardiff, tunaamini experience yake, kwa maana ndani ya ligi yetu unawapata watu ambao wana profile ya kucheza EPL. Anakuja na vitu vya ziada kwenye eneo la set piece.
Frank Domayo, tukitazama kwa upande wa faida ya kuwa na benchi la ufundi la muundo huu, watu wenye experience kubwa kabisa ya daraja la juu, huwa inatajwa kwamba muda mwingine kwenye uhalisia kuwa Simba, Yanga au Azam kwa mchezaji mzawa, hata kama uchezi mechi, lakini kukutana tu na hawa makocha huwa inakuwa ni faida kwako, na yani ni kama unacheza mechi kila siku kuwa sehemu ya mazoezi na makocha wa daraja hili.
Yes.
Ni faida kwa kiwango gani?
Ni faida kwa kiwango kikubwa. Kwanza kabisa kwa sababu umekutana na makocha wazuri, kwa hiyo wewe lazima kama una mapungufu yako itakuwa rahisi kukuambia, kwa sababu timu hizi kama kubwa unakuta mazoezini unavalishwa GPS, GPRS ile, yani kunakuwa vitu vingi.
Kuambia,
Kwa hiyo unaona hata kama kiwango chako kiko chini utaambiwa na utaambiwa bwana fanya 1 2 3 ili uweze kupush. Na baadhi ya mbinu zimebadilika, utajua jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo ni faida kubwa, na kwa mchezaji namjengea ile kujiamini, kwa sababu anajua nimekutana na kocha mkubwa na profile yake kubwa, akinielekeza kitu najua hichi kitu, na mpira sasa hivi ni science. Ndio maana unaona watu wengi wanasajili benchi kubwa.
The science, yes.
Kwa nini wanasajili benchi kubwa? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini tukiwa na vitengo tofauti tofauti. Zamani kulikuwa kocha anafanya vitu vyote, akija anaelekeza
Kocha mmoja,
Kocha mmoja.
mifumo, anaelekeza sijui nini, anaelekeza kona, goalkeeper yeye.
magolikipa yeye.
Lakini sasa hivi unaona, kwa hiyo kocha kwenye wiki unaweza kukuta wiki nzima kocha labda na session zake ni mbili tu.
Okay.
Okay.
Yaani ile kama mechi Jumamosi unakuta kocha ni Alhamisi na Ijumaa.
Na Ijumaa.
Lakini Jumatatu unamkuta fitness coach ana train, na kweli kocha anakaa nje tu anaangalia.
Fitness coach.
Kwa hiyo siku ya pili yake anakuja mwingine. Siku ya tatu sasa unaweza kukuta Huyo mtu wa mbinu anakuja anaingiza mbinu zake.
Mtu wa mbinu zake.
Umeona siku ya nne unakuta hiyo free kick. Kwa hiyo unakuta mnakuwa mnaenda kwenye mwendelezo mzuri.
Yeah.
Hata siku za mechi sasa, wakati mwingine hata wanatathmini mbinu wanaweza wakakata juu kabisa, kwa
Yeah. Kwa hiyo
Of course wanakaa
sababu ndio wanakuwa wanaona
mara nyingi wanakaaga
jukwani.
vizuri, wanakaaga juu.
jua.
Sahihi.
Kwa hiyo wanaona vizuri, wanaona Domayo anategea, huyu hajafika, hawa wanachezaje.
Huyo hajafika.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kutatua matatizo. Kwa hiyo unaona mpira wetu unakuwa na hii nadhani hasa kwenye ligi za kimataifa, kwa sababu pia ukiwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi za kibongo, ukicheza kimataifa ina maana unakuwa pia kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri.
Ligi za kimataifa, mechi za kimataifa. Yes, hiyo ni kwa upande wa maboresho ambayo Young Africans wamefanya kwa upande wa benchi la ufundi, lakini pia vile vile wachezaji ambao wamekwisha jumuika na kikosi hicho, kwa maana kwamba wametambulishwa kuwa ni wachezaji wapya kipindi hiki cha dirisha la usajili. Na tumegusa hapo faida ya uwepo wa makocha ile benchi la ufundi ambalo lina makocha wa kigeni kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia nitajaribu kufanya ukachelo wangu niweze kujua level ya uelewa ya wachezaji wetu saizi inafika kwa kiwango gani.
Sasa hivi watu wanaelewa sana.
Kwa sababu nakumbuka kuna kama misimu mitano sijui minne nyuma, sijui kama minne nyuma,
Yeah.
Afu uzuri pia hata Kiingereza cha mpira ni kirahisi.
coach mwenye sasa hivi ni rahisi. Kwa sababu
Yaani rahisi, hata kocha akiongea hivi unamsikia.
sitamtaja mchezaji, lakini
Pia hapo hapo kunakuwa na makalimani wale wanaweza kutafsiri. Yes.
wanaweza kutafsiri. Nakumbuka kocha mwenye Zahera aliwahi kusema, ilikuwa mechi kwa wachezaji wa uwanja wa Uhuru. Sasa baada kama wiki kadhaa mbele nikakutana naye akasema, unajua nilitoa maelekezo kwa mchezaji akaingia,
Yeah.
akawa naona anafanya tofauti.
Haelewi.
Nikamuita nikampa tena maelekezo.
Lugha gongana.
Sasa baadaye ikabidi nijiulize, hivi huyu hata kusoma anajua? Nikaona sasa ni kwenye level ya understanding. Nakumbuka pia alikuwa kocha Malale 50, mechi na Yanga wanakula chuma 5 JKT.
Yeah. Yeah.
Alisema bwana, mimi nimewachukua wachezaji, nimemwambia bwana muingie mwende mkacheze hivi.
Wao wamecheza vingine.
Wao wameingia, nimeambia twende tukaongeze nguvu kwenye kujilinda, tuwe defensive minded. Wao wameenda kushambulia. Kwa hizi goli 5 watu wangu wa sabu pia wamesababisha.
Wachezaji.
Kwa hiyo makocha wanakuwa wanapitia vitu vingi.
Na of course Kasuga na excellent.
Game understanding ya wachezaji, kwenye kupick order unaenda kufanya nini?
Yeah.
Na pressure sana sana mimi naona ni pressure mchezaji mwenyewe, kwa
Kwa sababu yeah.
Ni pressure ya mchezaji.
sababu kama unaelekezwa hivi fanya hivi, wewe unaingia uwanjani unafanya vitu vingine, ina maana hujaendana na ile game yenyewe. Pressure imekuwa kubwa. Umeingia uwanjani unaacha kumsikiliza mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo boss. Akikuelekeza kitu ina maana kaona.
Kaona, yes.
Unafuatisha vile vile anavyokuambia mwalimu, afu ongezea na haya kwako juu.
Yes.
Ndio inakuwa muhimu.
Bana, hiyo ni kutoka upande wa Young Africans. Tunajijua mambo yetu, tabia zetu, ndio maana pia tunaingizia ingizia. Ukiwa na bench kama hili, mchezaji pia lazima uwe sharp sana kichwani kwenye kupick order.
Kabisa.
Ukipewa maelekezo unatakiwa ufanye nini. Yasije akawa kama ya msimu ule, nakumbuka watu walikuwa wanasema kocha anamchezesha Kichuya, nafasi sio yake.
Afu na kitu ambacho unajua ukiwa unamsikiza mwalimu unachukua, anakupanga kwenye kikosi. Kwa sababu anajua wewe nakuelekeza kitu unatimiza.
Wanatimiza.
Na inakuwa ni mbinu mojawapo pia ya kucheza kwenye kikosi.
Kwa hiyo ni challenge hii ambayo ipo. Yes. Bado tutazame kwa upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC.
Yeah.
Wao pia wamekuwa wako bize kweli kweli katika harakati za kuhakikisha wanafanya usajili na wachezaji ambao tunaona ni orodha hiyo ya wachezaji 6 tayari ambao wamekwisha tambulishwa. Kipre Junior, tumeona Henrik Stanik, lakini pia Rupin, tumeona Henok Molia, tumeona pia Hassan Mubiru pamoja na John Mano.
Yeah.
Hao ni wachezaji ambao wamejiunga na klabu ya Azam FC, wamekwisha watangaza rasmi wachezaji 6. Tukitazama pale kuna mawinga kama wangapi? Wanne wangapi? Watatu?
Mawinga watatu.
Nimeona Azam wamejiboresha sana kwenye eneo la safu ya ushambuliaji
Of course kuna mmoja pia anaweza akacheza pia kwenye winga.
kwenye winga.
Kwa hiyo unaweza ukawa ukasema wanne: Kipre, Lupin du Merci, Henock Mulia, Hassan Mubiru.
Kipre, Henok Molia, Hassan Mubiru.
Yes, ambaye nafikiri hapo wachezaji watatu wanafahamika sana kwenye ukanda wa CECAFA.
Kwenye ukanda wa CECAFA, yes.
John Mano ameshashuka na Al Hilal Omdurman.
John Mano.
Ile walikuja kucheza na Yanga hapa sare ya 1-1, Yanga akaenda kuondolewa pale Sudan, kufuzu makundi ya Champions League, ambapo Yanga akaenda kujitafuta kwa Club Africain kwenda kombe la shirikisho na akafika fainali na USM Alger. Lakini Kipre Tiaguri Emmanuel aka Kipre Junior amesha prove, na msimu anaondoka alikuwa ndio ameongoza kwa assist nyingi. Kama unakumbuka msimu anaondoka alikuwa na assist 9, mabao 9. Faisal alikuwa na mabao 19, Aziz Ki kinara mabao 21. Ni msimu uliomtambulisha sana Kipre Tiaguri mpaka Muluja Club, MC Alger wakamsajili. Lakini Hassan Mubiru Kwa soka la Uganda tunakutana nao mara kwa mara, whether ni michuano ya CHAN, whether ni ngazi ya vilabu, tunakutana nao kwenye michuano ya Kagame, CECAFA na kadhalika. Hassan Mubiru si mtu ambaye unaweza kusema ni mgeni sana kwetu. Nafikiri hawa watatu waliosalia, Dieumerci Lupini au namzungumza Henock Mulia pamoja na defender, nafikiri hawa ndio watu ambao wafuasi wa soka, wapenzi wa football Tanzania wanataka waone wanakuja na kitu gani.
Yeah. Lupini. Yeah.
Kitu kizuri ni kwamba Azam wamejaribu kugusa maeneo yote ya kiwanja. Kwenye defense wamegusa kwenye eneo la kiungo, wamegusa kwenye eneo la striker, kwa sababu John Mano ni wale standing strikers, ni washambuliaji wa kusimama, kitu ambacho anakipenda sana Ibenge.
Mshambuliaji wa kati. Yeah.
Timu zake zote alizopita amekuwa na strikers wa kusimama. Hata AS Vita Club yake ya Jean Marc Makusu Mundele, Francis Kazadi Kasengu, ameenda Berkane the same alivyokuwa Al Hilal, japokuwa Al Hilal alikuwa akipenda kumtumia zaidi Mohamed Abrahman ambaye sio mrefu wa kiasi hicho, anakimbia sana kwenye maeneo, si mtu wa kusimama na kustiki sehemu moja.
Yeah. Kane.
Lakini leo yuko na John Mano ambaye kwenye soka la Afrika si mgeni. Cheza Al Hilal Omdurman ya Sudani, kwenda kucheza Al Akhdar ya Libya, experience yake kwenye ligi tofauti tofauti, mashindano ya ngazi ya vilabu barani Afrika anashiriki mara kwa mara. Sasa inawezekana ameangalia kuna gap. Jefte Kitambala, John Kamanga Ngita, Saaduni amekuwa na majeraha kama msimu uliopita, anaweza kuwa amespendi sana clinic kwa ajili ya kujitibu.
Majeraha.
Anaona of course kile ambacho alikimiss maybe kwenye ligi, sare nyingi hizo 10, twende kwenye Champions League aliishia makundi, japokuwa kundi ilikuwa dume. Una Wydad ndani, una Manyema ndani. Nairobi United unaweza kusema ndo alikuwa anaonekana mwepesi wa kuchukua point, lakini anaweza kuona labda malengo makubwa ni kuvuka sasa hatua ya makundi, sio tena kuingia, sababu kwa mara ya kwanza Azam wameingia chini ya Ibenge. Inawezekana namba 2 ni kutoka pale kwenye makundi kwenda kucheza robo finali, kwa sababu leo hii mabosi wa Azam FC lazima watamuuliza malengo yetu kwenye michuano ya kimataifa, lazima atawaambia namba 1, kwanza tuwe na consistency ya kurudi tena kwenye makundi, maanake uvuke hizi hatua mbili za preliminary, hatua za awali.
Yeah. Ya kurudi tena.
Ukirudi kwenye makundi tunasema umetiki kibox cha consistency, mwendelezo wa ubora wako tunatiki.
Yes. Yeah.
Sasa cha pili kipi unatupa bonus? Tuende zetu ni robo finali, tukaone hali inavyokuwa, then tuje tuizoee tena robo finali. Kwa hiyo hizo ni strategy ambazo tunasema huwa mtu hafeli, huwa naamini kila msimu timu haifeli, ila iko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye hayo mafanikio.
Kwenye mafanikio.
Kwa hiyo kwa kupitia kila John Mano, Kipret Yaguri, nafikiri wameona msimu uliopita wametumia zaidi vijana wa Kitanzania, Idi Nado, Zinedine, Amini Zidane Sereri, akina Kibeku hao ndo walikuwa ndo front line ya team na Faisal nyuma ya striker yoyote ambayo alikuwa anaanza, especially hao Wakongo wawili, John Kamanga Ngita na Kitambala.
Yes. Idi Nado tumemwona. Zidane Sereri na Faisal.
Kwa hiyo kwa kuongeza mshambuliaji wa kaliba ya John Mano, nafikiri kwangu mimi tiki kabisa.
Ni jambo la msingi. Ndio maana tukitazama namna ambavyo Azam msimu uliopita waliweza kushindana, eneo ambalo alikuwa anagusa Godlisten Muro ndio eneo ambalo pia tulikuwa tunalitazama, eneo la safu ya ushambuliaji. Kuna muda usipomwona Nado unajua yeye leo shughuli. Zidane Sereri alianza msimu vizuri, lakini baadaye naye ikawa matumaini ya Saaduni pia yalikuwa makubwa, lakini na injury na vitu kama hivyo.
Kabisa. Yeah.
Kwa kiwango gani unaona eneo hili linaweza likabadilisha labda hata mapambano ya Azam FC kwa msimu ujao? Wa usajili wa wachezaji, sajili za wachezaji sita, usajili ambao umekwisha kutangaza mpaka hivi sasa, tunaona wachezaji wanne ni wa eneo la safu ya ushambuliaji.
Kwanza litaleta tija kwenye kikosi, na kama unavyojua ukishasajiliwa mchezaji mpya wakati mwingine anakuwa anakuja kupush zaidi kwa sababu anajua timu inayoenda timu, yani mchezaji ukiwa mpya kwanza timu yoyote lazima ukafanye kazi ili ujitambulishe.
Yeah.
Kwa hiyo na imani wamesajili wachezaji ambao watakuja kuwapa manufaa pia kwenye ligi.
Yeah.
Kwa sababu pia ukiangalia kwenye ligi iliyopita, msimu uliopita, Azam walikuwa na nafasi pia hata kuchukua hiyo ubingwa. Kwa hiyo unaona walikuwa wameukaribia ubingwa kwa hao wachezaji hao ambao walikuwa kwenye level ya kawaida. Kwa hiyo unaona wameongeza usajili. Kwa hiyo ina maana malengo yao ukiwauliza labda sasa hivi Azam na management pamoja na kocha, atakwambia kwanza tunataka ubingwa wa bara.
Bingwa
Kwa hiyo unaona wanautaka ubingwa na pia wanataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
kimataifa.
Kwa hiyo ukiona wachezaji ambao wanakuja wenye experience, wamecheza ligi tofauti tofauti na huko ligi walizocheza walikuwaga mabingwa. Kwa hiyo unaona ni wanahamishia sasa hiyo mentality ya wachezaji hao kwenye timu. Walileta kocha Ibenge ambao alikuwa na mentality ya kuingia kwenye makundi mashindano ya kimataifa na wakafanikiwa.
Mashindano ya kimataifa. Yeah.
Kwa hiyo wanaleta wachezaji wengine ambao wanakaiba hiyo, waliwahi kuchukua ubingwa kwenye hizo klabu vyao, walifanya vizuri kwenye klabu vyao na wachezaji wazoefu. Kwa hiyo unaona wanahamishia sasa ile mentality kwenye wachezaji wengine ambao walikuwepo, wakina Nado, wakina Faisali, kuhakikisha kwamba wana push.
Pata kilicho bora.
Yes, kwa unaona naiona Azamu ya msimu unaokuja ikiwa kwenye ushindani hasa kwenye hii ligi kwanza ya kibongo.
Yeah, hapa ndani.
Kwa sababu naona kabisa wanaweza waka compete na hizi vilabu vikubwa na wakafanya kitu kizuri.
Na hapo Domayo, unaposema msimu uliopita at least kuna sehemu tu walidelay, tunaweza kusema kama waliteleza, kwa sababu dhidi ya vigogo wawili ambao ndo wamewasumbua kwenye ubingwa hapa, Azam kachukua pointi 4 dhidi ya Simba,
Yes. Nipata point, yes.
Dhidi ya Simba, yes.
3 mechi ya kwanza na alama 1 ya sare pale Chamazi. Kachukua alama 1 kwa Young Africans, akaja akazipoteza 3 kwenye mzunguko wa pili.
Kwa Young Africans.
Kwa hiyo katika pointi takribani 12 ambazo atakiwa azipambanie dhidi ya Simba na Yanga kwenye mechi 4, si ndio?
Za timu kubwa hizi.
Wamefanikiwa kuchukua pointi ngapi? Pointi 5.
5.
Si ndio?
Yeah.
Maana yake ni karibia na nusu.
Na nusu, yeah.
Sasa kama unaweza kufanikiwa huko, timu 13 zilizosalia, sababu Azam, Simba, Yanga ukiwatoa zinabakia timu 13 ambao ni wastani wa alama 42 mzunguko wa kwanza, 42 mzunguko wa pili, alama 84.
Yes.
Kwenye hizo 84 ndo wamepoteza nyingi.
Yes.
Yeah.
Sare nyingi.
Sare 10 mzee wangu ni umedondosha alama 20 kwenye mchakato, unajua.
Sare 10, yeah.
Sababu sare, kila sare si unadondosha alama 2.
2 2.
Zikiwa sare 10
Zikiwa
mara 2
Mara 2 20.
20.
unapata 20.
Yes.
Kwa hiyo katika sare 10 wamedondosha alama 20.
Yeah.
Kwenye pointi 30 waliotakiwa kuzipata wamekusanya 10.
Yeah.
Unaona inapokuwa.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana Azam sehemu ambapo wanaweza wakafikiri walifeli msimu uliopita sio hizi timu kubwa za Kariakoo, Simba, Yanga.
Ni mbele. Ni timu ndogo ndogo.
Ni hawa ambao wamesare nao, ikiwemo
Ni kubadilisha hapo.
Na ukiangalia sare nyingi ni bila bila, ina maana wanalinda vizuri, ni mbele tu ndo kuna changamoto.
yes, of course, yeah.
Maanake maboresho ya safu ya ushambuliaji yana reflect kile ambacho tulikiona kwa msimu uliopita.
Ni yako sahihi, yes.
Yeah, yes,
Kwa sababu kama mechi ya Pamba ilibidi wapambane baada ya sabu, na unaona mechi ya Tanzania Prisons tena ile watu walicomplain kwa nini mwalimu akupanga strikers kwenye ile game, mazingira hayo.
wakasawazisha, yeah, very sure.
Pia ukiangalia hata hii Azamu ya sasa hivi itakuwa na rotation ya watu wengi.
Oh, yes.
Yaani alikuwa akitoka Nado, akitoka sijui Faisal, unaona hamna mtu anaoingia.
Faisal huoni.
Kwa hiyo baada ya kuongeza hawa watu unaona kabisa kutakuwa na
Uko sahihi.
Kutakuwa kuna rotation.
rotation ya muda mrefu kwamba tunaweza tukacheza ligi, na kama unavyojua sasa hivi ligi ni back to back, huwezi kutegemea wachezaji hao hao kila
Back to back inaenda kupigwa hapa. Au
Na rotation muhimu Domayo, kwa sababu mashindano matatu ambayo rasmi lazima upambane nayo.
kikosi, kila mechi.
Una CRDB, una NBC,
Yes.
BC
una CAF shirikisho. Si ndio?
Confederation Cup.
Kuna majeraha humo,
Yeah.
Kuna kadi.
kuna masuspension ya makadi, kuna maadhabu.
Yes.
Mzee wangu, kama kikosi chako cha kuungaunga
Kuna fatiki kusafiri.
Na mchezaji ukiwa unasafiri mechi, unasafiri na mechi, unachoka sana.
maisha.
Bora hata ucheze nyumbani mechi zote.
Yeah, okay.
Mechi zote. Kidogo inakuwa inakupa energy.
Yeah.
Yes bana, ni maandalizi na usajili unaendelea kwa upande wa timu za ligi kuu ya NBC kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Tulikuwa tunazungumza Azam FC, kocha Ibenge mpaka hivi sasa tayari mezani kwake ana majina ya wachezaji 6 wapya ambao wamekwisha tambulishwa rasmi na kikosi hicho. Kwa msimu uliopita 2025/26 Azam FC wakati wanamtangaza kocha Ibenge kuja kujiunga na timu hiyo kama kocha mpya, waliweka wazi ya kwamba msimu wake wa kwanza ni kuja kwanza kutengeneza project, na tumeona kitu alianza kwanza kukiandaa na kuwapeleka hatua ya juu zaidi ambayo klabu hiyo haikuwahi kufika, ambapo mwanzoni mwa msimu hawakutuambia ni hatua ipi ya juu ambayo hajawahi kufika Ibenge anatakiwa awapeleke, na akafanikiwa kuwafikisha katika hatua ya makundi kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Na msimu mpya unakwenda kuanza wiki 2 mpaka 3 kutoka hivi sasa, ambao utakuwa ni msimu wa 2026/2027. Safari hii kibarua cha Ibenge ni kipi anapaswa kuifanya Azam ipige hatua kubwa zaidi mpaka katika hatua gani, na maboresho makubwa tayari yakiwa yamekwisha kuanza, tutakwenda kuona kile ambacho kinaweza kikatokea ndani ya matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Godlisten Muro pamoja na Frank Domayo. Hii ni Viwanjani, unatazama live kupitia Azam Sports 1 HD, na hivi sasa tunazungumza kwa taarifa kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya kwamba ya soka letu. Tuendelee kutazama Taarifa za usajili.
Naam.
Takriban dakika 15 mpaka 20 zilizopita, klabu ya Simba imetangaza ya kwamba mshambuliaji mzawa Selemani Mwalimu ataendelea kusalia ndani ya kikosi hicho kwa muda wa mwaka mmoja zaidi. Kwa hiyo Selemani Mwalimu anasalia ndani ya klabu ya Simba.
Oh yes.
Na Sele ni mchezaji wa Wydad.
Of course. Bado ana kabisa.
Manake alikuja kwa mkopo msimu uliopita.
Kabisa.
Manake kuona Simba leo wanamtangaza tena atabaki, manake mkopo unaendelea.
Mkopo unaendelea na inaruhusiwa.
Yes.
Tushawahi kuona, unakumbuka Nathan Ake, Chelsea walishawahi kumtoa Bournemouth kwa mkopo misimu miwili mfululizo. Baadaye Bournemouth wakamnunua.
Yes.
Baadaye akafanya vizuri Man City wakamchukua.
Yes.
Kwa hiyo inatokea na inawezekana Wydad wao wakijitazama project yao wanaona inawezekana Selemani Mwalimu bado anapaswa kupata muda wa kucheza sehemu nyingine, maybe pale Wydad kwa project waliokuwa nayo anaweza akastruggle kukaa bench akakosa tunasema game time, muda mrefu wa kucheza.
Yeah. Yeah.
Lakini akiwa Simba, faida watakayoipata Wydad ni kwamba Selemani msimu uliopita akashacheza Champions League.
Yes.
Timu ilishia nafasi ya mwisho nyuma Stade Malien, Atletico Petróleos de Luanda, Esperance Sportive de Tunis. Lakini alipata experience ya kucheza takriban games zote na amefunga bao.
Yeah.
Tunazungumza kwenye ligi kuu, tunazungumza kwenye upande wa ligi kuu amefunga mabao 9 sawa sawa na Chama.
Yeah.
Tunamzungumza CRDB ni bingwa, Muungano ni bingwa. Tunazungumza kote huko alikuwa na influence, alikuwa na athari ya moja kwa moja.
Na moja kwa moja.
Kafunga mabao muhimu kwenye CRDB ambayo ilisababisha Simba kwenda mpaka kwenye ngazi ya ubingwa. Kafunga mabao muhimu kwenye Muungano, tena alikuwa kila akitokea benchi Steve
Yes. Anaweka.
Anaweka.
Barker akimweka ndo anaenda kuiokoa timu. Kwa hiyo yeye ameprove vizuri kwa sababu msimu wa nyuma wake na Fountain Gate alimaliza na mabao 6-7 chini ya Mohamed Muya.
Yes.
Yes.
Na kutokea hapo unakwenda Wydad, unacheza Club World Cup, unarudi Simba mabao 9. Amepushi zaidi ya mabao aliyomaliza nayo Fountain.
Fountain.
Amepushi zaidi ya kiwango alichotoka nacho KVZ ya Zanzibar akiwa top scorer msimu juzi kabisa. Kwa hiyo unambakisha mchezaji ambaye huna limitation ya kusema nitamtafutia sijui residence permit, vibali vya makazi, sijui nitaanza kumlipia magharama makubwa, ni wa ndani.
Permit, yes.
Namba 2, anakupa promise ya miaka 5 6.
Yeah.
Kama itatokea Wydad wanakubali kwamba maybe tunaweza tukafanya biashara, inaweza ikawa bora kwa Simba.
Biashara.
Lakini pia Wydad anaweza akafaidika kwenye kitu kimoja.
Yes.
Let's say Selemani anakupa at least bao 15 tu kwa msimu kwa mashindano yote.
Yote.
Wydad anaweza akafanya biashara kupitia Simba huyu huyu. Wakija pale Esperance, wakiamua wanakuja Al Masry, wakiamua wanakuja Kaizer, biashara ataifanya Wydad ujue, wala sio Simba.
Kwenye hiyo biashara ambayo unaizungumza, maanake umegusa kwenye eneo la kuongeza numbers na yeye performance yake.
Yeah. Yes.
Mwanzoni mwa msimu mpaka tunafika yani kwenye michezo hii 15 tunaenda 20.
Yeah.
Kwa kuna kelele nyingi sana kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba na ni eneo ambalo lilionekana linapaswa kufanyiwa maboresho.
Kabisa.
Nakumbuka baadaye walimuongeza Baraka Mwangosi, lakini bado ikaonekana ukitazama kwa upande wa Selemani kanatajwa consistency na uhakika wa matukio.
Yeah. Yeah.
Domayo, inawezekana dakika za jioni performance ya Mwalimu hasa alikuwa na step up kwenye matukio yale muhimu muhimu. Ni imani nyingine ambayo Simba wamesema okay, ngoja tubaki nayo, labda kile ambacho kamaliza nacho msimu anaweza akakiendeleza.
Yeah, ni kweli kwa mchezaji ujue wakati mwingine ukija kwenye timu mpya kama Selemani Mwalimu, kaja timu ni kubwa, ingawa alitoka huko timu kubwa, lakini ukiongelea kibongo bongo hapa hasa Tanzania ni timu kubwa ni hiyo Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo unaona pressure ilikuwa kubwa.
Kubwa.
Wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye mechi ukafanya tofauti na yale matarajio ya watu, maneno yakawa mengi. Kwa hiyo unaona wakati mwingine mchezaji unakuwa kichwani, vitu unaviweka kichwani.
Unacheza kwa pressure.
Kwa hiyo unakuwa unacheza kwa pressure. Unaona sasa baada ya kukaa kujua sasa timu inahitaji nini, unaona hapa mwishoni ikaja kuprove. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa na focus na kitu anachokifanya. Ukiwa hizi timu lazima focus kitu unachokifanya. Usisikilize maneno wanasemaje.
Yeah.
Wakati mwingine washabiki wanaweza kukutoa kwenye mstari ingawa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo unaona hapa mwishoni akawa na mwendelezo mzuri na kweli akiingia sabu au wakati mwingine hata akianza unaona na push.
Akianza
Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye unaweza nikasema kwenye haya mafanikio ya Simba hasa hizi mechi za mwisho mwishoni, unaona ilikuwa silaha mojawapo ya kocha wao kuhakikisha kwamba anajua na Mwanza anaanza Mpanzu kuwachosha mabeki, kuwakimbiza, Akiingia mwalimu anakaa kwenye position nzuri na anafunga.
za mwisho mwisho.
Na unaona ilikuwa imewalipa. Nadhani mwendelezo, kwa sababu ligi pia imesimama muda mchache.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kubadilisha wachezaji wengi kwa wakati mmoja, wakati mwingine inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo unaona mwalimu kaendelea kuwepo kwenye kikosi.
Yeah.
Kikubwa nadhani kwenye ubora wake wa kufinishing, kwa sababu hata akiingia hesabu unaona anaweza akachukua mipira mitatu akakosa miwili, mmoja akafunga.
Yeah, finishing yake. Yes.
Very sure.
Kwa hiyo unaona ni mzuri kwenye finishing, hasa akiingia kipindi cha pili unaona anakuwa ni mtu mzuri sana kusoma wapinzani wa wachezaji na maelekezo kuweza kuchukua mwalimu na kufanya vizuri. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kaja mwishoni kuclick kwa sababu kwanza hiyo finishing yake na anafuata sana maelekezo ya mwalimu hasa mechi zikiwa zinaendelea.
Mechi zinaendelea. Wachezaji watatu wapya ambao wamejiunga na klabu ya Simba, ambapo tunasema wamekwisha tangazwa rasmi kwamba wamejiunga na klabu hiyo ni pamoja, ukitazama kwa upande wa Simba ni Bakari Msimu, lakini Nathaniel Chilambo pamoja na Kevin Nashon.
Yeah. Yeah.
Hawa ni wachezaji watatu ambao wamejiunga na klabu ya Simba. Na kwa upande wa Nashon, unajua kuna mzunguko wake hapa katikati baada ya maisha ya JKT, Singida, Pamba alihusishwa kuja Geita.
Yeah. Geita.
Kumbuka hapa katikati alihusishwa kwenda Young Africans. Ilikuwa dirisha dogo lile
Yes. Yeah, nafikiri ilikuwa lile la Januari, yes.
na Januari, vitu
Kutokea Pamba.
Kama ilivyokuwa Kagoma kipindi.
kutokea Pamba.
Kama Kagoma kipindi kile.
Kama Kagoma. Na nakumbuka dili yake inaonekana kama ilifia njiani, ilikuwa kama inaenda kuwa rasmi hivi
Tena ilikuwa inasemekana kwamba anapanda ndege sijui siku mbili zijazo kutoka Mwanza kuja mjini.
siku mbili. Lakini sio mbaya. Kevin Nashon yupo mjini tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Usajili wa klabu ya Simba tukitazama kwa kile ambacho kocha Steve Barker alianza nacho na mpaka hivi sasa tunaona, tunajua au tunaamini kwamba hizi ni za mwanzoni tatu, kuna nyingine zitakuja.
Mimi nafikiria labda usajili mkubwa timu hizi kubwa ni anafanya kocha. Kwa hiyo unaona kocha kakaa kwenye ligi hapa kawajua wachezaji, na Nashon ni kiungo ambao anataka kucheza na hizi timu kubwa unamuona. Kwa hiyo na kocha mzuri siku zote anaangalia sehemu ambayo kuna mchezaji gani anamsumbua na
Yeah.
Yeah.
mzuri, anaona anaweza akafiti kwenye mfumo wangu, akamchukua Nashon.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwa Simba hii ukimtoa Kagoma labda unaweza ukaona kwa wazawa ambao kidogo anaweza akacompete na hao wachezaji wengine ni Kagoma.
Nashon. Kwanza
Kwa hiyo sasa lazima mtafutie mbadala wake ambao ni Nashon, ambao kama wanafanana.
kama wanafanana.
Mchezaji unaona kama wanafanana. Lakini uzuri mwingine wa Nashon ni mchezaji yule ambao anagonga afu anapasia.
Hapa napasia. Ndio nataka kusema wewe umecheza eneo lile.
Yaani yuko kwenye engo zote hizo mbili.
Lile eneo ni zito au ni gumu kiasi gani? Kwa sababu mimi kwa mazingira yangu nimeanza kumuona Kevin Nashon nikiwa nasoma, naweza nikasema. Yaani zile unasikia stori zake, yani bado nipo kwenye mazingira. Unajua hata mimi namuona Kevin Nashon anaenda ile under 17 Gabon. Nikasema kwa sababu sisi kaanza kucheza mpira akiwa mdogo.
Kitambo.
Mdogo sana.
Kucheza kwenye lile eneo kwa consistency ambayo Kevin Nashon ameionyesha. Hiyo tuna hivi ilikuwa Ruvu kipindi kile. Tunamwona Ruvu, si ndio?
Yeah.
Baadaye tunamwona national team vijana, nafikiri ndio watu wengi pia pale umaarufu. Kapita Geita, amepita Singida. Alichokifanya Pamba alikuwa anastahili kabisa kuja kwenye timu ya juu, na mpaka leo tunamuona Simba ku maintain kucheza kwenye daraja lile kwa kipindi ambacho tumemuona mpaka leo anaaminika kuja kwenye timu kubwa.
Yeah.
Ujue kwa namba 6 yoyote, mimi mwenyewe nachezaga namba 6.
Yeah.
Yaani ni namba ambayo kwanza lazima uwe unasoma sana mchezo. Yaani akili yako iwe mchezoni, uwe na timing kwenye kumaki.
Yes. Timing.
Ukichelewa muda wote unaweza ukacheza foul. Lakini ukimwangalia Nashon, ukimwangalia Kagoma, ni wachezaji ambao wana timing.
Yeah.
Yaani hakurupiki kwenda kukaba.
Kukaba, yeah.
Kashaona tukio lisharibika kule. Yaani ukiwa namba 6 lazima uangalie tukio lisharibika kule. Pasi ishapigwa isharibika kule mbele.
Yes.
Mimi ninaanza movement mapema kuhakikisha kwanza kufunga hii nafasi.
Yeah, nafasi.
Ndio maana unaona wana win mara nyingi wanafika kwenye tukio.
Wanafika sana.
Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanasoma, akili yao muda wote iko mchezoni. Ukiwa mchezoni namba 6 unakuwa unaokota sana. Kwa sababu unakaa kwenye maeneo ambayo sahihi.
Naokota sana.
Ya, unakuwa na timing, do well zinakuwa nzuri.
Unakuwa na timing, yeah. Nzuri, yes.
Yeah.
Yaani uendi late, uendi, ndio maana unaona.
Uchelewi matukio.
Na pia kwa namba 6 wakati mwingine inakufavor, unakuwa free sana kwenye kucheza sasa.
Mbona kuna muda unakuwa na iskani team, wewe upo chini hapo.
Timu iko haina yes, wewe uko chini na maana unakuwa free. Yaani ukiwa unapiga pasi zako uhakika. Kwa sababu gani? Unakuwa una pressure sana kwa namba 6.
Unakuwa una pressure.
Kwa sababu kwenye kuanzisha mashambulizi utashuka hapa chini. Utachukua mpira, utawaona viungo wako, utamwona namba 8, utamwona namba 10, utamwona winga.
Utaona viungo wako.
Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe jinsi gani ya kupiga hizo pasi.
Pasi, yes.
Kwa hiyo inakuwa ni namba ambayo wakati mwingine mimi nasemaga ni namba ambayo ukiwa unatekeleza majukumu yako ni rahisi sana kuonekana uwanjani. Namba 6.
Hivi mazoezi yenu kwenye ile eneo, kwenye mazoezi binafsi inabidi
Namba 6 ile kwa sababu ni box to box,
Endurance.
endurance yako iwe kubwa sana sana.
endurance lazima upige sana. Ile beep test wanasemaga, beep test unajua ile beep beep ile lazima wewe unapiga sana. Kwa hiyo yes, yani wakati mwingine lazima ufanye mazoezi individuals kwa sababu mchezaji namba 6 ndo kama yani ni kama roho ya timu.
Au beach sana individual.
Ndio maana kwenye eneo la namba 6 asipokuwepo, mtu akichukua tu mpira hata mshabiki anajua kabisa namba 6 alikuwa yupo pale.
Na yeah. Namba 6 alikuwa hayupo kwa sababu
Kwa sababu anaamini namba 6 ndo anawalinda mabeki.
analinda mabeki ya.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuwafikia mabeki kama namba 6 ukiwa umepwana.
Na inawezekana watu wakawa labda wanajiuliza kuhusiana na Kevin Nashon, namna ambavyo tunamzungumza muda. Unajua mwakani itakuwa inatimia miaka 10 tangu walipocheza ile under 17 mwaka 2017 ile ya Gabon.
AFCON. Ya Gabon, yes.
Na kwenye kile kizazi chao unaweza kusema ni moja kati ya kizazi ambacho pia kililipa, kwa sababu wengi wao tunawaona wapo, ndo wakina Job hawa,
Yes.
Jobu,
Yeah.
wakina Kibwana tunawaona, kina Chilambo,
kina Chilambo alikuwepo, Kibabage,
Kina Kibabage.
wakina Nixon Kibabage. Kwa hiyo Sopu,
Nafikiri Alinganzi naye alikuwa kizazi chao.
wakina Sopu, wakina Sopu.
yes, Alinganzi pia. Yes.
Sopu.
Sop naye alikuwepo kwenye ile. Ingawa Sop ile hakucheza sana.
Yes.
Kwa hiyo ukitazama tunaenda kwenye miaka 10.
Mwenda
Isla Mwenda kizazi chao pia.
kizazi chao kile. Yes, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia tunaenda miaka 10 na unaweza, ndio maana nasema inawezekana wamefanikiwa kwa sababu wengi wao wapo.
Of course na wana compete kwenye, na sio tu wana compete kwenye timu kubwa.
Wengi wao wapo. Level kubwa.
Yaani mimi huwa sipendagi ile kauli bado tunaona kwenye timu kubwa, no thank you. The issue ni tuwaone kwenye ligi.
Kwenye ligi, yes.
Yaani issue ni kwamba bado wanacheza kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi hizo timu kubwa wanakutana nazo.
Wanakutana nazo.
Yaani hiyo ndio kesi bora ambayo kuitazama, kwa sababu Alinganzi umeona alivyowasha na Tabora, amempa depth kocha Etienne, au sio?
Na Tabora, yes, yeah.
Yes.
Hawa kina Ali Msengi umeona the way ambavyo amewapa depth pale JKT. Kuna siku atachezeshwa center back, kuna siku anachezeshwa 6, kuna siku anachezesha 8 na bado maisha yanakwenda. Kwa hiyo nafikiria kwa kesi ya Af Nation, nafikiri kaka yake umecheza naye JKT Ruvu
JKT,
JKT Ruvu.
kabla haijawa JKT Tanzania, Naftali Nation.
Naftali.
Kwa hiyo nafikiri kwa Kevin
Naye afu alikuwa anacheza kama huyo unavyomuona.
Kama anavyocheza Kev.
lakini unajua kesi inayokuja kwa Simba, unajua tayari wana Semfuko kutoka Coastal.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana bado wanaamini Semfuko hajakomaa kiwango cha kusema atakuja straight kumpa company Kagoma. Ndio maana wamemuingiza Nation.
Kwa sababu kiwango cha Nation Kagoma anaweza kusubiri na kocha huna wasiwasi kwa ambacho tumekiona.
Si ndio? Uko sahihi.
Maana hapo kwenye depth sasa kwamba options za uhakika.
Yes, lakini pia nafikiri Semfuko
Basi Mfuko amemuona yuko soft sana, yani mchezaji ambaye soft
unaweza ukamuona kama
Ni ile
sana.
kijana mdogo, lakini mimi naamini Semfuko ndio hivyo, naye umri unasogea. Kashacheza Coastal karibia misimu mitatu minne.
yeah.
Kwa hiyo nafikiri wamepata depth ya kutosha kwenye eneo, kwa sababu sio kila siku Nation na Kagoma watapatikana.
Depth. Yeah. Yeah.
Semfuko atakuwepo. Hatujajua kuhusu Alassane Maodo Kante kama kuna lolote laendelea ndani ya mkataba wake, watatuwekea wazi, lakini ni addition nzuri, hasa ukipiga mahesabu wasingependa kuona wanaishia tena kwenye hatua ya makundi Champions League na ligi bado nafasi ya pili.
Kantes. Yes.
Misimu mitano hiyo wamekosa bingwa kwenye ligi kuu.
Na kwa namna moja ama nyingine uzuri pia wa kocha Steve Barker ameonyesha kwamba ni kocha ambaye ana uwezo wa kufanya rotation, kumtumia kila mchezaji.
Kazi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaamini kwa yule ambaye ataonyesha mapema hapa, Domayo aligusa kwamba uzuri wa makocha hao ukionyesha yeye anakuwa anakuamini.
Yeah.
Kikubwa tu tunasema ni kwenye kupick order. Ukiambiwa kafanye hivi, ukichukua maelekezo,
Chukua maelekezo.
Basi.
basi wewe kocha wa kigeni unakuwa umemudu.
Unamuwin.
Bana, tutazame kwa upande wa taarifa nyingine za usajili kwa timu nyingine kadri ambavyo maboresho yameendelea kufanyika. Kwa upande wa mwendelezo wa kufanya usajili, tayari Pamba Jiji wamekamata saini za winga wa kushoto Ali Saleh Machupa akitokea sawa bwana kwa uwaji wa Kusini, kwa maana kwamba kwa upande wa klabu ya Namungo Pamba Jiji FC tayari imesajili nyota wanne mpaka sasa kuelekea msimu mpya wa mashindano.
Yes, Namungo.
Yupo Ali Machupa, Frank Ernest, Eric Johora pamoja na Nonye Okorocha. Kama ambavyo tunaona Okorocha yule katika sehemu ya wachezaji, Eric Johora pia Yupo pale Frank Ernest pamoja na Machupa, hawa ni Pamba Jiji. Wao maboresho hayo ambao wamefanya, na Pamba nao wameshaanza mazoezi.
Yes, na Ali Machupa kwa watu ambao maybe labda hawafahamu, anatoka familia ya mpira.
Yes.
Mzee wake alifariki, alikuwa kocha wa magolikipa Geita, lakini kaka yake ni Adeyum Saleh. Na huyu ndio maana anaitwa Ali Saleh Machupa. Adeyum Saleh alikuwa fullback wa kushoto wa Young Africans wakati fulani, Geita na Ruvu Shooting na kadhalika.
Adeyum, yes.
Kwa hiyo Ali Saleh nafikiri anacheza namba mbili anacheza namba mbili kwa uzoefu mzuri. Fullback wa kushoto lakini winga ya kushoto. Namungo pia wamemtumia katika nyakati tofauti kama winga kushoto. Naona wamempa challenge Yona Amos kama hataondoka Pamba, kumletea Eric Johora.
Yes, kwa Eric.
Lakini Okorocha miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wameingia kwenye kikosi, kama ambavyo kuna wachezaji wamewafaa Pamba msimu uliopita wa kigeni, Tegis Momanyi mabao 11, Peter Lwasa aliyekuwa ametokea Kagera Sugar.
Wameingia.
Nafikiri kundi la kina nani unaozungumza wachezaji kutoka Ghana, DRC. Of course kwa Pamba waliwapa depth kwa kiasi kikubwa, tofauti na kina Oruchumu ambao hawakuwa na uhakika wa kucheza mbele ya kina Mangalo na kadhalika.
Yes, lakini kwa upande wa wauaji wa kusini kwa maana ya Namungo, chama la zamani la Lunayo hapo, na wao pia wamefanya maboresho. Miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na kikosi hicho waliotangazwa ni pamoja na George Makanga, Yahya Kaniki, Rashid Chambo, Redemptus Musa, lakini pia yupo Samson Albert, lakini Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameendelea pale, lakini pia Gabriel Lusingo naye amejiunga na timu hiyo pamoja na Haji Alinuhu. Hawa ndio wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Namungo. Ukitazama orodha hiyo ni wachezaji 8 hao.
8.
Yes.
Wachezaji 8. Namungo anaweza kusema shughuli kama anaimaliza hivi. 8 ni idadi kubwa sana.
Idadi kubwa sana. Na kwa sababu gani wamesajili hivyo? Kulingana na msimu ulivyoenda uliopita. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu kwenye timu. Na kama Rashid Chambo ni mchezaji ambao ulikuwa unamuona KMC imeshuka, lakini unamuona mchango wake wa timu jinsi anavyo nini.
Yeye na Redemptus wote wametoka KMC.
Yes. Na kwa hiyo unaona ni kikosi ambacho unaweza nikasema ni wachezaji ambao watakuja kupush kwenye timu ya Namungo kulingana na sasa hivi jinsi walivyo. Awesu Awesu ni mchezaji ambao pia kiungo naweza nikasema kwa hapa Tanzania mchezaji ambaye ananyumbulika ni Awesu.
Awesu Awesu, yeah. Anyumbulika.
Ukimwangalia akifuata akiwa yuko kwenye move, yani akiwa kwenye akili, yani akiwa kwenye ile amani ya roho anasemaje, unaona kabisa uwezo wake, anaweza kusaidia timu.
Awesu naye amekuwa kwenye move, eh? Yeah.
Kwa hiyo Namungo nadhani wamefanya usajili hizo zote kuimarisha kikosi chao kulingana na msimu uliopita.
George Makanga alikuwa championship.
George Makanga, yes.
Alikuwa championship.
Anarejea ligi kuu tunasema.
Anarejea ligi kuu, lakini nafikiri wanapaswa kupushi zaidi ya hapo. Yaani kama ni timu inayotakiwa kucompete, wanapaswa kupushi zaidi ya hapo.
Namungo.
Yaani kuwa ile Namungo Southern Killer waliocheza mpaka kombe la shirikisho ya kina Blaise Bigirimana, sijui ya kina Steven Zigamasabo.
Namungo. Makundi. Blaise Bigirimana. Yeah.
Of course wanapaswa kupushi zaidi ya hapo kuona wanaweza kawa na hiyo level ya ushindani, kwa sababu ni sajili nzuri lakini zinatakiwa zipate muda. Au kina Chambo, kina of course Redemptus Musa wampata bonge la namba 10.
Zifanyie maboresho zaidi.
Anaweza akacheza winga, akacheza namba 10, akacheza namba 8 pale KMC amefanya hivyo. Japo unaona chini ya Moalin ndo alipata sana muda.
Yes.
Ila chini ya sio Maximo alipokuja Abdalla Baresi
Eka eka kaka ilikuwa.
Sema wakati mwingine ukisajili na wachezaji ambao wametoka kwenye timu zilizoshuka, zile mentality zile za
mpaka
Mentality.
kule shangazi na hamia huku kwenye timu yenu inakuwa ni shida.
Mambo yanakuwa mengi. Lakini kwa upande wa Mbeya City, wao bwana wametangaza kuinasa saini ya Ismail Azizi Kada akitokea klabu ya Fountain Gate FC.
Kabisa.
Kwa hiyo Azizi Kada kama ambavyo unaona hapo yeye amejiunga na Mbeya City ya kule jijini Mbeya.
Anarudi Mbeya
Akaamua kurudi nyumbani kwao Mbeya, ujue Aziz Kadi.
Karudi nyumbani.
Yes, bi mkubwa wake nadhani yuko Mbeya
na Prison, si ndo Prison aliichezea kabla ya Azam, eh?
Alichezea Prison kabla ya
kabla ya Azam.
Yes.
Azam. Kwa hiyo Azizi Kada naye pia amejiunga na Mbeya City, na Mbeya City kwenye dirisha hili nadhani tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwao, kwa sababu ukiwa umenusurika heka heka zile, unapaswa kufanya maboresho makubwa zaidi.
Playoff ya kabisa.
Kama ni mentality au kama ni kuongeza watu, yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatakiwa ndani ya timu viweze kufanyika.
Yes bana, tutazame kwa upande wa taarifa nyingine ambapo wadau wa soka mkoani Iringa wameipongeza Azam Media Limited kwa kufanikisha kurusha mubashara mechi zote 104 za Kombe la Dunia 2026 kupitia Azam TV, wakisema huduma hiyo imewezesha kufuatilia mashindano haya kuanzia hatua ya makundi hadi fainali bila kukumbwa na changamoto za upatikanaji wa matangazo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti na viwanjani, mashabiki yao wamesema mafanikio hayo yamezidi kuimarisha imani yao kwa Azam TV kama kinara wa matangazo ya michezo. Tusikie zaidi maoni ya wadau wetu hawa kutoka pale mkoani Iringa almaarufu kama Stone Town.
Kwamba mwana michezo, Azam TV mwaka huu walikuwa vizuri sana. Ukiamka saa 6 unaangalia mechi, ukiamka saa 8 unaangalia mechi, ukiamka saa 11 asubuhi unaangalia mechi, afu ilikuwa clear. Ilikuwa clear kabisa yani. Yaani kwa hilo hapo tunawapongeza. Hata kwenye ligi kuu wafanye hivi hivi kama walivyofanya kwenye kombe la dunia. Kwa sababu sisi kama wadau ambao sisi ndio tuna vingamuzi vyao, ndio tuna madishi, sisi tunafurahia. Tukiwasha tu mzigo huu hapo wa moto yani. Tunaangalia vizuri, na tunaona vizuri, kamera zinapiga vizuri vizuri, unaona? Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Na hili swala wasiliache.
Kwa kifupi kwamba Azam kwenye kuonyesha kombe la dunia mechi zote ambazo zilikuwepo zinachezwa wapo vizuri na kukosea tu yote. Kwanza walikuwa vizuri, tulikuwa tunaangalia mechi kilia kabisa, usumbufu haukuwepo labda ukatakata. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kwa maoni yangu mimi kiukweli yani Azam ipo vizuri na vifaa na mitambo mizuri ambayo kwamba tumeangalia kombe la dunia bila utata wowote, bila kushindwa kurudia yani labda marudio hivi ya tukio, tulikuwa tunaona fresh. Kwa hiyo kwa kifupi bwana, upande kwa maoni yangu mimi nimeona Azam bado hapo poa. Na tumeenjoy game zote. Wewe mwenyewe tu ulikopo kama utashindwa kuangalia labda ni wewe mechi, kwa mechi ilikuwa ni nyingine usiku saa 10, saa 9, saa ngapi. Ile ukishaamka, yani ukiamka muda wote ukiwasha tu mitambo unakuta wapo live muda wote mpaka saa 11 hata saa 8 usiku ukiamka tu kuna game, ukiwasha TV yako tu pap, wazungu hao hapa. Kwa hiyo uhakika.
Kwanza Azam nawapigia makofi, wamefanya kazi mzuri, wametuheshimisha Tanzania kwa matangazo yao, wamefanya kazi mzuri pamoja na wachambuzi wao, wamepambana kwa usiku na mchana, walikuwa za usiku walikuwa hawalali, walikuwa pamoja na sisi, za mjioni zilikuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo naweza nikasemea tu nawashukuru sana Azam na wametuheshimisha Tanzania kwa michuano ya kombe la dunia. Tumeridhika na tunawatakia yani waendelee kuboresha, tuzidi kupata matangazo mazuri zaidi, kwa sababu usiku ulikuwa ukiwasha hakuna chenga hakuna nini, wako vizuri. Na mechi za saa 4 nazo hizo vile vile, hata za saa 9 za usiku ulikuwa ukionya daraja yako uwe na umeme tu basi ndani kwako, ukiwasha wazungu hao. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azam, wamefanya vizuri na wamepambana vizuri, na kamera zao walikuwa wanaonyesha tukio bana tukio. Kwa hiyo tunawatakia kazi mzuri walioifanya, tunawashukuru sana.
Yes, tukitazama hiyo mitaa ni mitaa ya Miomboni stendi pale mkoani Iringa, tukisikia wadau hao wakitoa maoni yao na mitazamo kwa namna ambavyo waliweza kuzishuhudia fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026. Hapo mdau anasema wazungu walikuwa wanaonana tu, iwe saa 4 usiku, saa 7, saa 10. Wewe ni kikubwa, wewe ni umeme tu Kenny Malila.